Wamama nyinyi ni wazuri sana ila hamjitengenezaji. Unaenda saluni kujitengeneza unapokuwa na shughuli. Sasa nataka mwanzo unaposema naenda Arise and Shine, unajiweka sawa sawa. Sema amen. Hapa ni zaidi ya shughuli, lakini kiasi. Sawa sawa. Kama hapo mama yule pale unamuona huyu hapa. Njoo hapa juu mama. Njoo. Unamuona huyu mama huyu. Sema amen. Kumbe ukikutana na watu wanaojua kukutengeneza, unakuwa mtu mwingine kabisa. Unapendeza pale kupita kawaida. Nataka siku moja uje church Jumapili ukiwa hivyo.
Amina.
Watu wakikuuliza unaenda kuozesha mtoto wako tena, waambie naenda Arise and Shine. Yaani nataka unaenda na kuombea Mungu akupe hela za kutosha.
I pray that God give a lot of money.
Au usipungukiwe pesa popote.
You don't lack money.
Unaenda saluni unatengeneza nywele kama ni mwanaume, unanyoa, unajiweka safi, mpaka wanauliza unaenda kusindikiza harusi, unaambia naenda Arise and Shine.
You go to salon, you make hair. If you have money, you cut your hair, yourself nice. They say, are you going for wedding? No, I'm going to Arise and Shine.
Akikuuliza kwa nini, waambie kule tuna shine.
Why? There we are shining.